Naitwa Inspekta Peter Mwakalinga, ni Kaimu Kamanda Zimamoto mkoa wa Mbeya. Kilichotokea ni kwamba leo majira ya mchana tulipata taarifa ya tukio la moto uliotokea kwenye mlima Mbalizi kwamba kuna gari inawaka moto. Baada ya kupata tukio na taarifa ya tukio hilo, kwa haraka askari kutoka kituoni kuja kuatendi eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio kweli kuta moto unaendelea kwenye gari ambayo ilikuwa imebeba mzigo, na wakaanza kufanya jitihada ya kuzima ule moto, na baadaye baada ya kuona moto umekuwa mkubwa sana, tukaamua kuongeza nguvu ya kuongeza gari nyingine kutoka kwenye kituo chetu cha uwanja wa ndege. Ile gari ya uwanja wa ndege ikafika mara moja kwa kushirikiana na askari wetu wa uwanja wa ndege pamoja na watu hawa kwetu wa mjini wakafanikiwa kuudhibiti huo moto, na mpaka sasa ninavyoongea na nyinyi, shughuli inayoendelea ni kuondoa sumu iliyo barabarani ambayo ni chemicals zimemwagika barabarani, zikiwa ziondolewe, then tusafishe, tufungue njia, utaratibu wa magari kwanza kupita uendelee, kwamba tumwambie mmiliki, kwa sababu yupo anayemiliki hii mali, tumehojiana naye, tuiharibu au bado mna matumizi nayo? Akasema tuna matumizi nayo. Kwa tulichomwambia kwamba kwa sababu imeshanika mifuko, atafute mifuko mingine, atafute vijana wakusanye hii bidhaa wajaze kwenye mifuko, then tusafishe barabara, tufungue njia, matumizi ya barabara yaendelee kutumika kama kawaida.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.